Yani kwa kifupi niseme tu kwamba mimi binafsi nimepokea matokeo kwa sababu nimefungwa na timu iliyokuwa bora. Si umeelewa? Vipers ni timu nzuri na niwapongeze sana viongozi wetu kwa kuleta hii timu ambayo unapocheza nayo una uwezo wa kujua mapungufu yako yako wapi. Umeelewa? Vipers wametu unlock. Tumeweza kujua kumbe tulitakiwa tuongeze nguvu hapa, tuongeze nguvu na eneo hili. Lakini niseme kwamba niwapongeze pia wachezaji wetu, siwafichi. Naongea ule ukweli kutoka moyoni mwangu. Yanga timu tunayo msimu huu. Narudia tena, Yanga msimu huu timu tunayo. Mimi kama kwa sababu mimi ukiacha elimu tu ya ualimu wa mpira, kwa jicho langu ambao nimetazama hii mechi, nilikuwa siangalii matokeo. Si umeelewa? Matokeo nilikuwa nawaachia washabiki wengine. Mimi kwa jaribu kuangalia timu niliyokuwa nao msimu uliopita na timu niliyokuwa nao msimu huu. Je, kuna utofauti? Muulize mwana Yanga yote atakwambia msimu huu timu tumeiona iko tofauti. Tuna timu nzuri, tuna timu ambayo unaiona inatoka nyuma inakwenda mbele inatafuta goli. Isipokuwa tu kwa sababu tunajua haya maingizo mapya wamechezeshwa kipindi cha pili tunasema, kwa watu kupata muda mrefu sana wa kutengeneza mipango tuweze kupata magoli. Lakini kwenye upande wa timu tu kama timu, ndugu zangu, timu tunayo. Si umeelewa? Na hawa Vipers unapocheza nao ndo unapata ile intensity ya kucheza tunasema ile michuano mikubwa ya klabu bingwa, umeelewa? Hata wenyewe walivyokuwa wanacheza walikuwa hawachezi kitoto, walikuwa wanacheza kiukubwa ukubwa kweli kweli. Kwa hiyo mimi niseme tu kwenye hili timu tunayo, na kwa mwendelezo kwa hivi vilabu vya hapa ndani uwezo wa kutufunga sisi itakuwa hakuna. Kwa hiyo tunaangalia zaidi nje.
Umewasifia Vipers kwamba ni kipimo sahihi kwenye michuano ya kimataifa.
Naam.
Kwenye kikosi chao kuna mchezaji ambaye anakwenda kucheza kwenye kikosi cha wapinzani wenu kwa msimu ujao, Cesar Manzoki, unamzungumziaje?
Kwanza nikwambie Manzoki haijakuwa confirmed kwamba Manzoki haijakuwa confirmed kwamba eti Simba wameshamsajili. Simba wanasubiria mpaka mkataba wao uishe, mkataba wake uishe ndio wamsajili, kitu ambacho hawana uwezo wa kuvunja nini? Hawana uwezo wa kuvunja mkataba. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa sababu hawajamsajili siwezi kumzungumzia sana, lakini mimi nimzungumzie mchezaji ambaye binafsi amenivutia kwa kiasi kikubwa, Gael Bigirimana. Yule mchezaji wa kwetu sisi, yule mchezaji alivyoenda kweli nimeamini Uingereza uchezi tu au uokotu ukaenda kucheza, lazima uwe una kitu. Kucheza timu ya taifa ya under 20 ya Uingereza sio kitu kidogo. Leo ndo tumeanza kuona kumbe kweli namba 6 ya mpira wa miguu inatakiwa iweje. Jamaa zile B tatu mnazosema za mpira wa miguu, jamaa anazo zote. Ball brain, ball balance na ball control, vyote anavyo. Mtulivu, ana intercept, ana receive mpira, anajiposition, anatoa pass kwa wakati. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi amenivutia sana. Yaani kama ndo ule mpira wangu mimi naupenda wa push to start, yule jamaa anaweza akaanza kwenye timu yangu ya ile ya push to start.
Yes, kuelekea taamini tarehe 13 ni pengine kipigo hichi hakishtui Young Africans.
Ngoja nikwambie tarehe 13, sawa bwana, ni kama binadamu aliamua kupanda mwembe wake uani, hata akiamka saa 8 za usiku atauchuma tu. Yanga ni klabu kubwa, walishindwa kuifunga Yanga ambayo haina Aziz Ki, haina Morrison, haina Kamole, haina Bigirimana. Leo hii tuna wachezaji zaidi ya watano ambao wamewahi kuishona Simba. Wote mnawafahamu, si ndio? Mayele amewahi kuifunga Simba. Morrison amewahi kuifunga Simba, yupo Yanga, si ndio? Aziz Ki amewahi kuifunga Simba, yupo Yanga. Lakini vile vile Mauya amewahi kuifunga Simba, yupo Yanga. Lakini Feitoto amewahi kuifunga Simba, yupo Yanga. Kwa hiyo nina wachezaji watano ambao wameishona Simba kwa goli zisizopungua 5. Kwa hiyo katika hawa siwezi kukosa hata watatu mimi wakanipigia hawa watu goli tarehe 13. Mimi nachoomba waje, ngoja nikwambie wenzetu timu hawana, umeelewa? Ila isipokuwa wanaangalia vibe ya Yanga ikoje na wao ndo wanakimbilia huo upepo. Na ndio maana unaona mchezaji hawajamsajili lakini bado wanamuimba. Wangekuwa wamekamilika wasingekuwa wanataka kumuimba mchezaji ambao bado hawajamalizana naye. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kama kweli wana uwezo waje hiyo tarehe 13 afu waone pira la kumwagilia moyo. Si umeelewa? Waje tu tarehe 13. Hii leo ndo tunawavutia. Unajua unapotaka kuchumbia lazima uwe na maneno mazuri, lazima uwe na vitu vizuri. Sasa sisi tumewaonesha timu yetu, wao wafikirie kwamba timu yetu ndio iko hivi. Watakuja kuumia tarehe 13. Waje tu.
Wanaingia tarehe 8, hawajatoa jezi mpya mpaka leo. Wewe ni mdau wa soka, ni shabiki wa Young Africans, wapinzani wenu mpaka sasa hivi una kipi cha kuambia? Maanake inaonekana kama kibiashara wengi wanazungumza kwamba imekuwa jambo baya sana kwa upande wao.
Of course, kwenye marketing strategies Na promotion kwa watu ambao wamesoma business, huwezi ukachelewesha jezi wakati demand ni kubwa, kwa sababu hii inapelekea nini? Kwanza inapelekea hofu, umeelewa eh? Lakini vile vile watu wanaanza kukata tamaa, si umeelewa eh? Na hao wenzetu kilichowafelisha, unajua sisi tumetoa jezi kali, wao tayari walishatengeneza design, umeelewa? Walikuwa wanatusubiri sisi tutoe na wao waje watoe, lakini walivyoona vyuma vimetolewa vinazungumziwa, bosi anapelekewa design anasema no, naomba mkarudie mtengeneze kitu kingine kipya. Sasa wametengeneza lakini kimekwama, si umeelewa? Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa hiyo tarehe 8 wakacheza au wakaja hapa kushangilia hiyo kwenye hilo tamasha lao wakiwa na jezi yenye mdhamini yule yule wa SportPesa. Yaani hiyo haiepukiki. Hakutakuwa na shabiki amevaa jezi ya MBet hapo. Utakuja kuniambia kwa sababu kwamba kwenye marketing strategy wenzetu kidogo wapo nyuma. Sisi bahati nzuri tuna watu wa mpira, lakini vile vile kwenye kila idara tumeweka mtu husika, kwa maana anajua afanye nini kwa wakati gani. Ndio maana unaona jezi imetoka kwa wakati na jezi yenye kiwango kila mtu anazungumzia, si umeelewa? Kwa hiyo mimi ni washauri tu ndugu zetu, watavaa SportPesa watake wasitake.